Kuna msemo usemao safari sio kifo, na kupitia safari tunapata faida nyingi, ikiwa ni pamoja na kupata marafiki wapya ama kujifunza mambo mbalimbali kutokana na eneo husika. Kama ilivyo kawaida kwa mtu kutoka nyumbani kwake na kwenda kwenye mikusanyiko ya watu kujiandaa katika swala zima la mavazi ili tu aweze kuonekana wa kitofauti, ndivyo ilivyo pia hata katika safari. Watu wengi hupenda kuonekana wakiwa wasafi ama nadhifu kwa kuvaa vizuri, na hiyo moja kwa moja hupelekea wao kuhusisha swala zima la safari na uvaaji wa nguo za kubana, viatu vya kubana, mkanda, lakini pia hata kofia ya kubana. Swali kubwa ni kwamba mavazi haya tunayoyavaa ili yatupatie mwonekano nadhifu yana faida gani ama madhara gani hasa katika safari? Leo kupitia Daktari Kiganjani tunakupa elimu kuhusiana na uvaaji wa mavazi au vitu vya kubana kwa mtu anapokuwa safarini. Anatoria Gabliel na kukutanisha na Dr. Ayubu Msalilwa ili kukupatia elimu hii. Dokta, kwa kuanza ni vyema utufahamishe ni nini hutokea pale mtu anapovaa nguo za kubana hasa wakati wa safari.
Ukiwa umevaa nguo zote ambazo zimebana, kuna madhara ambayo unaweza ukayapata ya kiafya ambayo yanaweza yakawa yakakufanya uje kupata madhara hapo au hapo baadaye. Sasa kwa kuanza, niweze kutoa taarifa tu ya kwamba unapokuwa unasafiri unakuwa umekaa kwa muda mrefu, na unapokuwa umekaa kwa muda mrefu mzunguko wako wa damu unaathirika kwa namna hii. Damu yako mara nyingi inasukumwa na moyo kwenda kwenye viungo mbalimbali pamoja na ngozi yako, na damu hii inaposukumwa basi huwa inafikia vile viungo ambavyo vipo, kwa sababu imebeba hewa ya oksijeni. Hewa ile inatumika na zile seli, baadaye hewa chafu inazalishwa inaitwa carbon dioxide, na hii huwa inatakiwa irudi tena kupitia mfumo mwingine wa damu au unaitwa venous return, ambao huu utarudisha damu tena kwenye mapafu isafishwe na kisha kuwekwa kwenye moyo tena kusukumwa ili kusudi iweze kutumika tena. Sasa unapokuwa umevaa nguo ambazo ni za kubana, ule mfumo wa pili wa kurudisha damu kwenda kwenye mapafu na kisha moyo huwa unakuwa unazuiwa kwa namna fulani, kwa sababu ule mfumo unategemea sana misuli yako kuwa inafanya kazi. Sasa unapokuwa umekaa misuli yako haifanyi kazi, unaweza kupata hata wengine hata hawajitikisi, inakuwa ni changamoto. Na ndipo hapo utakuta sasa kuna wengine wanavimba miguu, wengine wanakuta anachoka, anapata madhara fulani baadaye ambayo nitakwenda kuyaelekeza. Sasa ukivaa suruali, soksi, inaweza ikawa ni raba, viatu, wengine inaweza ikawa ni mikanda inakuwa tight na kadhalika. Hapa wengi unakuta wanajikuta wanapata madhara ya kiafya. Sasa kuja nianze tuende kuchambua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tafiti zimekuwa zikifanyika na tafiti ambazo zimeonekana kuhusisha kabisa uvaaji wa hizi nguo za kubana pamoja na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, zimehusisha uvaaji wa nguo za kubana pamoja na kusababisha kupungua kwa uzazi au infertility kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini pia imesababisha magonjwa mengine kama ya mfumo wa mkojo, maambukizi katika mfumo wa mkojo. Imehusisha pia maambukizi katika mfumo wa ngozi na nyingine pia kuja kuleta madhara baadaye kwenye moyo na mapafu.
Ni madhara yapi sasa ambayo huweza kumpata mtu?
Inapokuwa imetokea umevaa nguo ambazo ni za kubana, unaweza ukawa hauko sawa au hauko comfortable labda kwenda uani na kadhalika, na kuna uwezekano pia kwamba utakuwa umebana mkojo kwa muda mrefu. Hii inaweza kaja kusababisha mtu akapata UTI au maambukizi ya mfumo wa mkojo, na hasa hasa kwa wanawake. Na ukiwa umevaa nguo za kubana ndo kabisa unakuwa umebana na kitu kinaitwa intra-abdominal pressure, yani ule mgandamizo wa ndani ya mfumo wako wa tumbo unakuwa umebanwa, na ikiongezeka hii inamaanisha kwamba itabana pia vile viungo vya ndani, kibofu cha mkojo pia na viungo vingine vinakuwa vimebanwa. Nafasi inakuwa ni ndogo ya kuhifadhi mkojo tofauti na ile ya kawaida, na hivyo unaweza kujisababishia kupata maambukizi ya mfumo wa mkojo. Lakini pia tafiti zimeenda mbele zikasema kwa wanaume ambao kikawaida wana korodani ambazo huwa zinaning'inia kwa nje ya mwili, na kitaalamu ni kwamba zinakuwa zipo pale kwa ajili ya kuweza kufanya ile joto lake liwe nyuzi za centigrade 1 mpaka 2 tofauti na joto la mwili, ambalo joto la mwili unajua kawaida kinakuwa ni 36.7 na kadhalika, lakini zenyewe huwa zinakaa pale chini ya nyuzi 1 au 2 ili kusudi kuweza kusaidia uzalishaji wa mbegu za kiume. Sasa unapokuwa umebana, umevaa nguo za kubana, zile korodani zitabanwa kwenye mwili, zikibanwa kwenye mwili zitachukua joto la mwili, na hivyo inaweza kutengeneza mbegu za kiume ambazo zitakuwa hazina ubora, au kwa wengine inaweza ikasababisha kabisa ule ukosefu wa kuweza kuzalisha au upungufu wa kuweza kuzalisha, kwa sababu zile mbegu zitakazozalishwa zitakuwa haziko vizuri.
Dokta, pengine kuna dhara kubwa ambalo linahusisha ugonjwa unaoweza kumpata mtu mwanamke au mwanaume pindi anapovaa mavazi ya kubana akiwa safarini?
Kuna ugonjwa unaitwa endometriosis. Endometriosis ni uwepo wa seli au tishu ambazo huwa zinakuwepo wakati mwanamke anapokuwa kwenye hedhi, uwepo wa zile tishu ambazo zinakuwa kwenye ule ukuta wa uzazi, lakini tishu hazitakuwa kwenye ukuta wa uzazi, zitakuwa ziko sehemu nyingine. Na mara nyingi hii ikitokea huwa inasababisha mwanamke akawa hana uwezo wa kupata watoto au akawa tunasema tasa au mgumba, kwa sababu tu zile tishu zinakuwa ziko sehemu nyingine, sio ambako zipokuwa zimetakiwa ziwe. Sasa tafiti zimeenda mbali zaidi na ikaonyesha kwamba ugonjwa huu umekuwa ukisumbua wanawake wengi, na licha tu ya kwamba umekuwa ukisumbua wanawake wengi, umekuwa ni mgumu sana kuutibia kwa sababu matibabu yake yanahitaji gharama kubwa na muda mkubwa. Nafikiri mnaweza mkamfahamu Miss Tanzania mmoja ambaye alikuwa na changamoto hii, alifanyia upasuaji zaidi ya 20 kwa ajili ya kuweza kumfanya aje kupata mtoto baadaye. Ni changamoto sana endapo pia hauna uwezo mkubwa.
Na ugonjwa huu unapotokea, mgonjwa anapatwa na hali gani?
Ugonjwa huu ukitokea, kuna kitu kinaitwa ni driving force, kitu ambacho kinaweza kikasukuma sasa zile tishu au seli ambazo nimesema zinatakiwa ziwe kwenye kizazi ziweze zikaenda sehemu nyingine. Sasa tafiti ambayo imefanyika na professors kutoka London, kwa mfano Professor John Dickinson wa chuo kinaitwa Wolfson Institute, umeonesha ya kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa ugonjwa huu na kuvaa nguo za kubana, na alikwenda mbali akafanya tafiti kwenda kwenye nchi ambazo wanavaa nguo ambazo sio za kubana sana, akaona kwamba ugonjwa huu ulikuwa chini au ulikuwa haupo kabisa, na nchi zote ambazo walikuwa wanavaa nguo za kubana sana, aidha wakati wanasafiri au katika maisha yao ya kawaida, ulionekana ugonjwa huu ukiwa juu. Sasa ukivaa nguo za kubana unaongeza kitu kinaitwa intra-abdominal pressure, yani ule mgandamizo wa ndani ya eneo la matumbo. Hiyo ndio kitu ambacho kitakuwa ni kinatakiwa kuweza kusukuma sasa zile seli ziweze kutoka. Kwa hiyo ikitokea mwanamke anasafiri alafu kwa bahati mbaya yupo kwenye hedhi au yuko kwenye mfumo wake wa kupata siku zake, huyu mwanamke kwa sababu ameshavaa nguo za kubana na anasafiri, zile tishu zake zinaweza zikahama kutoka pale kwenye mfumo wake wa kawaida wa kizazi ukaenda nje ya mfumo wa kizazi na kuweza kujipandikiza huko na kuweza kusababisha tatizo hili la endometriosis. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa makini hapa, kwa sababu tafiti hizi zimeweza kuwashtua pia hata wanasayansi wengi, kwa sababu kwa mfano kwa daktari anaitwa Dr. John Ongechi, yeye ni kutoka chuo cha Kenyatta Gynecologistic Hospital ya hapo Kenyatta, Kenya. Yeye pia amesema ametibu wanawake wengi sana. Yeye hajaweza kusema moja kwa moja kwamba kuvaa nguo za kubana inasababisha tatizo hilo, ila amesema ametibu wanawake wengi sana ambao wana tatizo hilo, na wanawake wengi ambao amewatibu ambao walikuwa na tatizo hilo walikuwa wana historia pia ya kuvaa nguo za kubana sana au kuwa na mazingira ya kubanwa wakiwa wanasafiri. Kwa hivyo yeye hajafanya utafiti, lakini alikuwa anatoa mawazo yake baada ya utafiti huo kuwa umekwisha kupublishiwa au kuwekwa wazi kwa ajili ya jamii. Sasa turudi tu kwenye hali kitu ya kawaida. Ni rahisi sana mtu kuiga au kuwa na ile sense ya fashion ili aonekane vizuri kuliko labda mtu fulani, na ni sio vibaya pia kupendeza, ila tunashauri sasa, unapokuwa unasafiri jitahidi kuvaa nguo ambazo, unavyosema nguo na maanisha kwamba kila kitu, kama nilivyokwisha kueleza mara ya kwanza, inaweza kuwa ni suruali, inaweza kuwa ni shati, inaweza kuwa ni mkanda, inaweza kuwa ni soksi, inaweza kuwa ni raba. Vyote jaribu kuvaa vitu ambavyo vitakuwa viko loose kidogo, ambavyo vitakuwa havitakubana, ili kusudi uwe comfortable wakati wa kusafiri, kusudi mfumo wako wa damu uweze kuzunguka vizuri. Damu yako ya kwenye ngozi na damu nyingine inaweza ikaathiriwa na nguo ambazo umezivaa ambazo zinakubana, na kama nilivyokwisha kuelezea madhara mengine hapo juu, inaweza ikakuletea pia, kuna kitu kinaitwa deep vein thrombosis, yani inatokea kwamba damu inaganda kwenye mishipa yako ya veini ambayo ipo kwenye miguu, alafu ikiganda hii damu, kwa bahati mbaya bonge lililoganda linaweza likasafirishwa likapita kwenye mifumo yako na mishipa mikubwa ya damu ikaenda kufika kwenye mapafu ambako ndo damu huwa inasafishwa. Sasa pale kuna mishipa midogo midogo sana, lile bonge la damu haliwezi kwenda kupita pale. Likifika pale litakwama, na likikwama pale litaziba ile mishipa ya damu iliyopo kwenye mapafu. Likiziba mishipa iliyopo kwenye mapafu, mtu huwa anapata maumivu na huwa wengi wanafariki ghafla, kwa sababu mfumo wetu wa dharura bado hujakaa vizuri. Hii inahitaji mtu aweze kuipeleka hospitali mapema na labda kufanyiwa upasuaji mapema. Sasa inategemea na mtu aliko. Kwa hivyo wataalamu pia wanazidi kuongezeka, lakini bado pia hawajafikia kiwango cha kutoshea. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa ambayo mtu ikimtokea anaweza akajikuta amefariki kwa haraka bila kupata msaada ambao anatakiwa upate.
Wakati huo sasa, ni nini kifanyike dokta, ili mtu kuepukana na madhara haya?
Vyote hivi tunaweza kuvizuia tu sasa kwa kuhakikisha kwamba sambamba na kwamba hatuvai nguo za kubana tukiwa safarini, tukachagua tu nguo ambazo zitatupendeza, tutakuwa vizuri, lakini Pia zisitubane na kuhakikisha kwamba tukiwa safarini tunafanya mazoezi. Kila baada ya dakika 10 au 15 unashauriwa kutikisa tikisa miguu yako, tikisa tikisa miguu yako kuisaidia mwili kuweza kufanya mzunguko wa damu ukawa vizuri. Ikifika muda wa kupumzika, kama mnaenda kuchimba dawa kwa mfano tunaita, hata kama uchimbi dawa, toka tembea tembea, rudi kwenye gari au kwenye basi, itakusaidia wewe mfumo wako wa damu kuweza kufanya kazi vizuri. Pia jitahidi kuwa active unapokuwa kwenye basi, usikae tu sasa ukalala, fanya kitu ambacho kitakufanya uwe uko wazi. Kama watu watalala muda mchache, ukiamka basi fanya kitu, ongea, tikisa miguu. Kama uko na mtu mnaongea naye, basi kuwa active kama hivyo. Lakini pia katika maisha yetu ya kawaida tujitahidi pia kuepuka swala zima la kuwa wanene sana kupita kiasi, kwa sababu hii ina changamoto, kunaweza kusababisha hiyo shida ya damu kushindwa kurudi vizuri kwenye moyo na kutengeneza mabonge ambayo yanaweza yakaja kuweza kunata kwenye mfumo wetu wa mapafu. Kwa hivyo tukiwa na zile tabia au tamaduni za kufanya mazoezi mara kwa mara, na shirika la WHO limetoa maana mpya ya kufanya mazoezi kwamba kwa mtu yote ambaye anaweza akafanya mazoezi ya kutembea tu kwa kawaida kwa muda wa lisali moja kwa siku, unakuwa unatembea tu mwenyewe kwa muda wa lisali moja kwa siku, unaweza kuwa umefanya mazoezi ambayo yanatosha mwili kuweza kufanya vizuri. Kwa hivyo jitahidi kutengeneza mazingira kama hayo, tule vizuri, tupumzike vizuri, pia itaweza kutusaidia.
Tunapatikana kupitia channel hii ya Daktari Kiganjani YouTube na kupitia Instagram tunafahamika pia kwa jina moja la Daktari Kiganjani. Endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, ikiwa ni pamoja na kusubscribe ili kupata taarifa, ufafanuzi pamoja na elimu ya afya kwa ujumla kupitia Daktari Kiganjani, elimu ya afya kiganjani mwako.